Kuahidi IGP na ofisi ya mashtaka, wizara yangu iko tayari kuendelea kuongeza nguvu katika kuleta vifaa vya kisasa vitakavyokidhi mahitaji, kwa sababu ni agizo la Mheshimiwa Rais. Ameagiza kupitia TEHAMA tuwezeshe upatikanaji wa haki kwa urahisi na kwa wakati, na sisi tuko tayari kwa ajili hiyo, na niwahakikishieni hatuwezi kushindwa. Hebu tuone namna tuyakusanye mahitaji yote kwa pamoja. Sasa yaleteni, pamoja na kumsumbua katibu mkuu. Katibu mkuu naye na mimi namfungulia mlango apande kwangu. Siwezi kushindwa kupata mahitaji kwa sababu haki ni msingi wa mafanikio ya taifa letu. Tukiboresha upatikanaji wa haki, bila shaka taifa letu litanawiri zaidi na litastawi zaidi, na maendeleo tutaendelea kuyaona. Wizara imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kwa kuratibu mafunzo ya moduli iliyotengenezwa, ambapo mafunzo kwa waendesha mashtaka na mawakili 470 kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka wanaohusika na matumizi ya moduli tajwa yalifanyika mwezi Machi hadi Aprili mwaka huu 2022. Jitihada zinaendelea ili kuhakikisha kuwa watumishi wa Jeshi la Polisi na TCRA wanafanyiwa pia mafunzo ya matumizi ya mfumo huo ili uweze kutumika kwa ufanisi na maslahi mapana ya taifa letu. Aidha, kati ya mwezi Februari hadi Aprili mwaka 2022, Wizara iliratibu mafunzo ya upelelezi wa makosa ya kimtandao kwa maafisa wa polisi 283 wanaojumuisha wakuu wa upelelezi wa mikoa, yani RCOs wote nchini, askari wanaohusika na upelelezi na watendaji wa vitengo vya makosa ya mtandao, yani Cyber Crime Unit, chini ya Jeshi la Polisi. Lengo la jitihada hizi ni kujenga uwezo wa Jeshi la Polisi kukabiliana na uhalifu wa kimtandao. Licha ya mafunzo, ilibainika kuwa kuna uhaba wa vifaa kuwezesha mfumo husika kutumika. Hivyo wizara imefanya jitihada za kupata vifaa husika ambavyo nitavigawa muda mfupi ujao kwa Jeshi la Polisi na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Aidha, kwa upande wa Jeshi la Polisi mtapokea kompyuta yani desktop 170, kompyuta mpakato laptop 10 na modem za TTCL 170. Kwa upande wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka mtapokea kompyuta mpakato laptop 180, skana 45, modem za TTCL 30, na nimehakikishiwa na wataalamu kuwa vifaa vyote hivi vipo katika viwango vizuri vya ubora na vitafaa kwa ajili ya madhumuni ya wahusika.